Hatimaye tumegundua kwamba familia ya Diamond Platnumz kamwe hajawahi kuwa shabiki wa mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny. Kama unakumbuka vizuri, Rayvanny mwanzoni kabisa alikuwa katika mahusiano na Fayma, hivyo familia ya Diamond Platnumz ilikuwa karibu sana na Fayma na vitu kama hivyo, walikuwa wanaongea vizuri kabisa. Lakini kuanzia Rayvanny aingie katika mahusiano na Paula, familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inamtenga kabisa Paula, kwa sababu kama ambavyo najua, kwa namna moja au nyingine Rayvanny ni kama mwanafamilia wa Diamond Platnumz, na mara nyingi sana Esma Platnumz anakuwa karibu kabisa na Rayvanny na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limetokea na limeashiria kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haimpendi kabisa mwanadada Paula. Kwa mfano leo hii Rayvanny anamuita mama Diamond Platnumz mama yake, hivyo mama Diamond Platnumz kwa Paula alikuwa ni kama mkwe hivi, lakini mkwe ambaye hapatani naye. Sasa leo hii ndio tumegundua kabisa baada ya hii comment iliyotokea moja kwa moja kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Na hapa moja kwa moja sidhani kama Paula atakuwa na hali nzuri baada ya kukutana na comment kama hii inayomhusu yeye. Jana kuna video nzuri kabisa ambayo Rayvanny pamoja na Fayma wameitoa, wimbo wa Forever, na kwa mara ya kwanza kabisa tumemwona Rayvanny pamoja na Fayma kwenye video moja ndani mwaka huu wa 2023. Hili ni jambo ambalo mashabiki tulikuwa tuna hamu nalo sana, kwa sababu kulikuwa kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba hawajarudiana na vitu kama hivyo. Na kitu ambacho kilituchanganya sana, mwezi wa kwanza Rayvanny alimposti Paula, hivyo moja kwa moja tukajua kwamba huenda Rayvanny pamoja na Fayma hawajarudiana, lakini kumbe ukweli wamerudiana, lakini hawakutaka kuweka mahusiano yao public. Hadi siku ya jana kwa mara ya kwanza kabisa wameanza kuonesha mahusiano yao public. Sasa kuna posti mbalimbali ambazo Fayma alikuwa anaziposti kupitia Instagram na nini, na moja kwa moja tunakutana na comments mbalimbali pale chini, na wanafamilia wa Wasafi, wanafamilia wa Diamond Platnumz wameanza kufunguka namna ambavyo wamefurahia kumuona Fayma amerudi kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kuona Fayma amerudiana na Rayvanny ambaye Rayvanny ni kama familia ya Diamond Platnumz. Leo hii tunakutana na comment ya Esma Platnumz pale chini, anasema kama vile na kuona mdogo wangu jinsi ambavyo umefurahia. Hilo ni jambo ambalo Esma Platnumz anamwambia Fayma kwamba amefurahia sana kuona kwamba amerudiana na Rayvanny. Lakini pia pale chini tunakutana na mmoja kati ya msemaji mkubwa kabisa wa familia ya Diamond Platnumz, hapa namuongelea Baba Levo. Pale chini tunaona comment ya Baba Levo, amefurahia sana, lakini pia amenyosha mikono, ameweka emoji za kunyosha mikono. Hii inaonyesha pia namna gani ambavyo mashemeji wamefurahia kuona kwamba familia ya Rayvanny sasa hivi ipo stable kabisa. Hapa Baba Levo anampongeza Fayma, na hapa chini Fayma anaandika shem lake. Hili ni jambo zuri sana kuona kwamba hatimaye familia ya Diamond Platnumz imefurahia kuona kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wanarudiana. Lakini pia kwa upande wa pili utajua kwamba familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haijampenda Paula, kwa sababu hata siku moja hatujawahi kuona mwanafamilia wa Diamond Platnumz akiwa karibu na Paula. At least kidogo Zuchu alikuwa karibu sana na Paula, lakini wengine walikuwa ni kama wanamkataa Paula na walikuwa hawataki kabisa Rayvanny kuwa katika mahusiano na Paula. Fayma alikuwa na historia kubwa hapa nyuma, alikuwa na historia kubwa sana na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu kuna muda walikuwa wanakutana wote kama wake na wanashinda nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa amani kabisa. Kuna kipindi kama unakumbuka vizuri, kuna picha moja ilisambaa sana ikimuonesha Tanasha Donna akiwa na Sarah wa Harmonize, akiwa na Fayma wa Rayvanny. Hili ni jambo lilikuwa zuri sana kama familia na ilikuwa ni jambo la amani sana. Lakini tangu Paula aingie katika mahusiano na Rayvanny, familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kama imejitoa hivi kwa upande mzima wa mahusiano ya Rayvanny. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele, lakini pia niandikie furaha yako ipoje baada ya kuona kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana na mambo yao yako vizuri sasa hivi.